Wakaazi wa Nyatike kaunti ya Migori sasa wamegeukia kilimo cha mpunga baada ya uvuvi kufifia. Eneo hilo ambalo pia lilisifika miaka ya 70 kwa uwepo wa chembe chembe za dhahabu sasa linajivunia kilimo cha unyunyizaji baada ya rotuba kuharibiwa kupitia uchimbaji migodi. Laura Otieno na kina cha taarifa hiyo.
Eneo la Nyatike, kaunti ya Migori. Hapa taswira inavutia, kilimo kinaonekana kunawiri. Ila mwongo mmoja uliopita, sehemu hii ilikuwa tambarare kutokana na migodi ya dhahabu iliyokuwa hapa. Thomas Ngoje anaendesha shughuli ya upanzi wa mpunga katika kipande chake cha ardhi baada ya kususia uvuvi.
Rice farming is giving us good profit because it doesn't have the very bad challenges like the ones that you experience at the lake.
Eneo hili lilitegemea sana migodi ya makalda kwa kuwakimu wenyeji, ila baada ya chembe chembe za dhahabu kupotea, wenyeji wakasalia walala hoi. Hata hivyo, mamlaka ya unyunyiziaji nchini ilipokita kambi hapa mwaka wa 2018, uhai ukarejea. Kwa sasa ekari 3,500 za ardhi zinafanyiwa unyunyuzi kupitia mradi wa maji wa Orango, ambapo wakulima 800 wanahusishwa.
Tayari inanipa kipato. Ardhi inaweza nikatumia kwa kulimia mchele ambayo zamani haikuwezekana.
Mamlaka hiyo aidha inanuia kupanua eneo la unyunyiziaji ambapo wakulima 5,000 watahusishwa kwenye upanzi wa mpunga na miwa.
For 3,000 acres, I am likely to get 12,000 tons of rice, which translate to 480 million Kenya shillings.
Huku serikali kuu ikijizatiti kutimiza ajenda ya lishe tosha nchini, Wakenya wanategemea miradi kama hii ili kupata ajira na kuimarisha kilimo kama kitega uchumi cha taifa hili. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.